Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa, unazidi enjoy life. Mwenyezi Mungu atazidi kukuongezea na kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kita run smooth. Sasa leo hii ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kukuletea update, ambapo update hii ya leo inatoka pande zile za bara la Ulaya kule pande za Uingereza. Hapa tunazungumzia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kweli kweli, kiasi kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana power katika page zao za YouTube. Ni kwamba wakidondosha kazi waga mara nyingi ina hit billion views. Yani ni wasanii ambao wakiwekaga kazi YouTube waga zinafikisha views zaidi ya bilioni, kama vile kazi moja inafahamika kwa jina la Shape of You na nyimbo nyingine kibao. Hapa tunazungumzia si mwingine bali ni Ed Sheeran. Bila shaka utakuwa unamfahamu kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao ni maarufu, yani popular duniani kote. Sasa mwanamuziki huyo maarufu duniani ambaye ana asili ya Uingereza, ambapo mwanzoni wakati anaanza game la muziki watu wengi sana walikuwa wakimbeza kutokana na kwamba wanasema alikuwa hana muonekano wa kisanii. Bwana, lakini kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu kinazidi kumvusha mipaka, na mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa, mafanikio na wana fan base ya kutosha. Hapo tunamzungumzia Edward Christopher Sheeran almaarufu kama Ed Sheeran, ambaye ametangaza kuwa atapumzika kazi hiyo ya muziki baada ya kuifanya kwa muda mrefu. Sasa ni kwamba ametoa kauli hiyo alipokuwa anafanya hitimisho la ziara yake ya Divine World Tour mjini Ipswich kule Uingereza baada ya miaka miwili ya kuzunguka na ziara yake hiyo yenye mafanikio zaidi kwa muda wote. Sasa Ed Sheeran ni kwamba alisikika akisema kwamba nimependa uwepo wenu hapa na tumemaliza ziara yetu mjini Ipswich. Hili ni tamasha langu la mwisho kwa takriban miezi 18. Alisema hayo kwa lugha ya Kiingereza. Hapo namzungumzia Ed Sheeran. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba hiyo ameitangaza ni baada ya watu zaidi ya milioni 9 kuhudhuria kwenye tamasha lake la Divine World Tour lililoanza mwezi Machi mwaka 2017, ambapo ndani ya siku 893 amezunguka mataifa 46 kwenye miji 175 na pia vile vile amefanya show zisizopungua takriban 260 akiwa na crew ya watu 268 na kutembea kilomita 311,029 zilizomuingizia kiasi cha shilingi trilioni 1.9 za Kitanzania. So ni kwamba Ed Sheeran amefanya tour ndani ya miaka miwili non-stop, back to back, yani ni show baada ya show, kiasi kwamba amefikisha ukijumlisha ni kwamba amefikia watu wengi sana, amezunguka kwenye mataifa 46, miji karibuni 175, na pesa alizoingiza sio za kitoto, ni mkwanja mrefu sana, takriban milioni takriban trilioni 1.9 za Kitanzania. Kwa hiyo Ed Sheeran baada ya kuzunguka sana kwa muda wa miaka miwili na kupiga mpunga mrefu kiasi hicho, ameamua kidogo aweke pause, yani arudi kidogo atulie, apate kupumzika, aweze kuangalia mambo mengine yanaendaje baada ya kumaliza kiu ya mashabiki wake namna hiyo. So dondosha maoni yako kuhusiana na uamuzi huo. Kama unamkubali Ed Sheeran, unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na wimbo upi ambao unaukubali sana kutoka kwa mkali huyo wa ngoma za kama vile Shape of You na ngoma nyingine kibao ambazo ameshawahi kuzifanya. Dondosha maoni yako katika comment, nitakuwa nikireplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile make sure basi unanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa ajili tu ya kucheka cheka na nini, kwa sababu pale unadondosha video clips za aina tofauti tofauti. Basi ni follow kwa kupitia jina la Mkabiloni_Wiz. That's it, your boy's out.